Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Karibuni sana, karibuni sana. Kama ilivyokuwa desturi yetu kupeana elimu mbalimbali hapa, kupeana mafundisho mbalimbali, inakuwa ni vizuri kwa ajili yenu, chakula chenu cha nyie kuweza kupata ufumbuzi wa kila jambo linalotokea katika maisha yenu na changamoto nyingi zinazotokea katika maisha yenu, ili kujua ni jinsi gani ya kutatua hizo changamoto, kwa sababu sehemu nyingine ya kusikiliza na kujua changamoto zenu ni hizi hapa za daktari wenu Daktari Chikalamoto. Kwa hiyo hii channel ni channel ya muhimu sana kwetu. Kwa hiyo siku ya leo ningependa niweze nikawapa elimu ambayo inahusiana na ndoto. Mara nyingi nimeshawapa tafsiri za ndoto nyingi sana, na nilishawaambia toka mwanzo kwamba ndoto watu wanaota ni nyingi. Kwa hiyo pale unapokuwa unaota ndoto, usisite kunipigia simu kujua maana ya hii ndoto ni nini, kwa sababu hatuwezi tukazielezea ndoto zote katika vipindi vyetu, kwa sababu ndoto ni nyingi, ni ndoto ni nyingi, lakini hakuna ndoto ambayo unaweza ukaiota wewe mimi nisijue inaashiria nini, nisijue ina maana gani. Huu hicho ndicho kipawa na hiyo karama aliyonipa Mwenyezi Mungu naitumia kwa ajili ya manufaa yetu sisi wote. Kwa hiyo usisite. Kwa hiyo kama hujasikia ndoto ambayo ninaeleza hapa katika vipindi vyangu na wewe ukaiota hiyo ndoto, wewe nieleze tu. Wewe nieleze, nitakufafanulia hiyo ndoto, kwa sababu kuna ndoto nyingi sana. Kuna ndoto nyingi sana. Kwa mfano tuchukulie kwa mfano kama mtu unaota usiku unaota damu, umelala usiku unaota damu, hiyo ina ishara gani? Hiyo sio ishara nzuri kwako. Hiyo sio ishara nzuri, kwa sababu ukiota damu ni ishara ya kwamba kuna jambo baya linaenda kukukuta katika maisha yako. Kuna jambo baya linaenda kumkuta mtu wa karibu yako katika maisha yako. Jambo gani baya? Kwa sababu kuna mambo mabaya ni mengi. Jambo baya nalolizungumzia mimi ni jambo la kifo. Ni jambo la kifo. Yaani kuota damu usiku ni kafara, ni kama kafara ya kifo. Ni mtu ambaye utakutana na janga la msiba, utakutana na janga la kifo, au sio, ambalo hilo unaweza kuwa wewe mwenyewe inahusiana na ajali au inahusiana kwa mtu yoyote wa karibu wa kwako. Kwa hiyo ni vizuri sana unapoota ndoto kama hiyo ukanitafuta Dr. Chikalamoto ili nikajua kwamba ni jinsi gani ya wewe kujikwamua kwenye hiyo ndoto ya namna hiyo. Vile vile unaweza kuwa umelala, kuna ndoto ikakuijia kwamba umelala ukaota kuna mvua kubwa sana ambayo inakunyeshea, umeloa. Yani umeloa, yani umenyeshewa na mvua, hata kama ni manyunyu, haijalishi ni mvua kiasi gani, lakini hata kama ni manyunyu, hiyo ni ishara ya kwamba kuna neema zinakuja katika maisha yako, kuna baraka zinakuja katika maisha yako. Kwa hiyo ukiota ni manyunyu, ina maana kwamba utapata kufunguliwa na mambo yako, utapata zile ahadi zilizoahidiwa zitapata kutimilika. Ukiota mvua, umenyeshewa na mvua kubwa sana, ina maana wewe unaenda kupata faida kwa kiwango kikubwa sana, unaenda kupata zawadi kwa kiwango kubwa sana, au huyo mtu uliyekuwa umekutana naye kwa hivi sasa ni mtu mwenye mafanikio makubwa katika maisha yako. Kwa hiyo ni ndoto ambayo ni ndoto yenye manufaa makubwa sana kwenye maisha yako ukiota kama mvua inakunyeshea. Nilishawaambia vile vile kwamba kama mtu vile vile unaota ndoto unakimbizwa usiku, unakimbizwa usiku, ina maana unaota unakimbia. Sasa unapoota unakimbia, kuna mtu mwingine anaota anakimbia, anaingia kwenye shimo kubwa. Ukiota unaingia kwenye shimo kubwa, ina maana tayari wewe unakimbizwa na wachawi, alafu umeingia kwenye matatizo. Sasa tayari matatizo yamesha kuingia. Ina maana kule kukimbia wewe na kuingia kwenye shimo, ina maana ulikuwa una matatizo yamesha kuingia kwenye mwili wako, shida imesha kuingia kwenye mwili wako. Kwa hiyo ni lazima kujikwamua kwenye hayo matatizo na kujitoa. Kwa hiyo usisite kumpigia Dr. Chikalamoto akakutoa kwenye matatizo na tukajua ni matatizo gani na hayo matatizo yanakwenda kukuangamiza katika engo gani. Hiyo itakusaidia sana. Nishawaeleza vile vile kuna watu wanaota wanakula nyama usiku. Ndoto za kuota kula nyama usiku ni ndoto halisia, yaani ina maana tayari wewe Tayari unatumikishwa kichawi, tayari wewe uko kwenye kambi ya kichawi. Wachawi wanakutumikisha pasina wewe kujua, na ndio maana unakuta kuna mtu anaweza kukusingizia wewe ni mchawi wakati wewe si mchawi. Unakuta tayari umeota hiyo ndoto, ukiamka asubuhi watu wanakuona, yani kila ukikutana na mtu ni kama vile mtu anakushangaa. Au kwa hiyo wewe unaonekana umeshapigwa muhuri wa kichawi, umeshapigwa nembo za kichawi. Kwa kama umeshapigwa nembo za kichawi, ina maana kila mtu atakaye kuona atakuona wewe ndio mharibifu uliyemharibia mambo yake. Na kuna watu utakuwa wanakuota kwenye usingizi, yani kwenye tukio lake baya, yeye anakuona na wewe sura yako inakwenda, kwa sababu wewe tayari umeshamilikishwa na umeshatumikishwa kichawi. Kwa hiyo hilo swala ni swala la muhimu sana la kuweza kutambua na kuweza kutoka kwenye changamoto. Ni ndoto nyingi nimeshawaambia. Kwa hiyo ndugu zangu, nimewaeleza ndoto chache tu, ndoto mbili tatu hizo, lakini kuna ndoto nyingi sana haziwezi zikatosha kwenye hiki kipindi. Tutaongea kila siku kwa sababu tuna mambo ya kuongea ni mengi. Kwa hiyo nitachanganya changanya, lakini kama kuna ndoto umeiota wewe nipigie simu, nitakwambia maana ya hiyo ndoto. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama una shida yoyote piga namba ya 0784994048, na unaweza ukasubscribe hii chaneli yetu ili hayo ninayokuelezea kuyasikiliza na kuyaona uwe unayaona katika TV hii ya Dr. Chikalamoto. Asanteni sana na karibuni sana.